Serikali ya kaunti ya Kiambu imeimarisha hatua za kudhibiti msambao wa COVID-19 baada ya vifo 14 vilivyohusishwa na ugonjwa huo kunakiliwa katika kaunti ndogo ya Thika katika muda wa majuma mawili yaliyopita. Afisa mkuu wa afya ya umma katika kaunti ndogo ya Thika, Patrick Mburu, amesema idara ya afya ya umma imeanzisha harakati za kudhibiti msambao huo ikiwemo kufukizia dawa maeneo yaliyo na watu wengi kama vile mahospitali, vituo vya bodaboda, mahoteli, magari ya uchukuzi wa umma na makanisa.
Vinaongezeka kila uchao humu nchini na serikali ya kaunti ya Kiambu inajitahidi kudhibiti msambao wa wimbi la nne la ugonjwa huo. Hii ni baada ya watu 14 kuthibitishwa kufariki katika kaunti ndogo ya Thika katika muda wa majuma mawili.
So kwa hizi wiki 2 mambo haijakuwa mzuri, mambo ni baya, na tunaomba Mungu watu washirikiane ili hii maneno itulie kidogo.
Idara ya afya ya umma katika kaunti ya Kiambu pia imeanzisha shughuli za dharura za uhamasishaji na makundi ya kutekeleza masharti yaliyowekwa. Hivi leo maafisa wa idara ya afya ya umma walifukizia dawa soko la Moi baada ya wafanyabiashara wawili wa soko hilo linalohudumia zaidi ya watu 6,000 kwa siku kufariki kutokana na ugonjwa huo.
Sisi kawaida wanadamu tumeregea, na kufuata sheria huwa ni jambo mzito sana, sijui kwa wanadamu. There comes a time wamefuata, lakini there come a time utapata ameregea. Tumeregea.
Masoko mengine yatakayofungwa ili kutoa fursa ya ufukizaji dawa ni pamoja na Madaraka, Ngoliba, Makongeni, Karibaribi na Jamhuri.